Tuende kwenye sayansi na teknolojia, tupunguze vitabu. Vitabu 17, hata sekondari kwenyewe tumepunguza vitabu.
Tutengeneze basi kipindi maalum, iwe labda siku moja kwa kila wiki, kipindi hicho kinachozungumzia habari zetu za MIVARF.
Lakini kwa sasa hivi kwa uwezo ambao tuliwezeshwa na MIVARF baada ya kupata cold room, mpaka sasa hivi tumeweza kutoka kuprocess maziwa lita 400 mpaka lita 1700 kwa siku.
Kwa naomba MIVARF iendelee, isishushwe.
Hii programu ya MIVARF ni programu ambayo inatekelezwa kutokana na mwendelezo wa programu zingine mbili ambazo zilikuwa zinafanya kazi kwenye mikoa jumla kama mikoa 15 ya Tanzania bara na Tanzania bara. Wakati huo tulikuwa tunafanya kazi Tanzania visiwani. Tulikuwa na programu ya uendelezaji wa mifumo ya masoko ya kilimo. Hii ilitekelezwa kuanzia mwaka 2003 mpaka mwaka 2009. Tulikuwa na programu ya huduma za kifedha vijijini, nayo ilitekelezwa nadhani kwa miaka 9, ilifungwa mwaka 2010. Baada ya hapo juhudi za hizo programs mbili ndizo zilizozaa programu ya MIVARF. Na ukiangalia itakuwa sasa imechanganya vyote vilivyokuwa vinafanyika. Zile kama nilivyosema tulikuwa tunafanya kwenye mikoa kama 15. Mikoa 7 kwa RFSP, mikoa 8 kwa AMSDP. Lakini kwa sasa hivi tuko kwenye mikoa yote ya Tanzania bara na Zanzibar. Na halmashauri tunazofanya kazi nazo zinafika kama halmashauri 73.
Programu hii ni mwendelezo wa programu mbili zilizopita, na hii ya sasa hivi imetekelezwa kuanzia mwaka 2011 na tunatarajia itakamilika mwakani 2018. Kwa hiyo kwa ujumla ni kama miaka 7 hivi ya utekelezaji. Na Ofisi ya Waziri Mkuu imekuwa ikisimamia kwa uratibu wa utekelezaji wake, kwa sababu programu yenyewe inahusisha sekta nyingi, na ndio kazi yetu sisi kuratibu shughuli za serikali ambazo zinahusisha sekta nyingi. Kwa hiyo ndio maana ikaonekana ni vyema itekelezwe chini ya Ofisi ya Waziri Mkuu, na wanao gharamia programu hii ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kushirikiana na wadau wawili wa maendeleo ambayo ni Benki ya Maendeleo ya Afrika, African Development Bank, na Mfuko wa Kimataifa wa Maendeleo ya Kilimo, IFAD. Na lengo lake kwa kweli ni kuongeza kipato, uhakika wa chakula pia na kipato kwa kaya ambazo zina kipato kidogo, na ilionekana ni vyema malengo hayo yatimie kwa kujenga miundombinu ya masoko zikiwemo barabara, maghala ya kuhifadhia mazao. Pia tuliona ni muhimu kuongeza hayo mazao thamani baada ya kuyazalisha na kuyahifadhi, lakini kuyaongeza thamani, lakini wajengee wananchi pia uwezo wa kuyafikia hayo masoko, na pia uwezi kufanya yote hayo pia kuwawezesha pia kupata fedha, ku access fedha ili waweze kufanya shughuli zao. Kwa hiyo yote hayo yalilengwa ni miundombinu, kuongeza thamani, kuwaunganisha na masoko pamoja na fedha. Na tulilenga sana wakulima wadogo wakiwemo wafugaji, wavuvi, artisans, wale wafanyakazi za mikono, wajasiriamali wadogo vijijini pamoja na wafanyabiashara, asasi ndogo za kifedha zinazotoa huduma vijijini, vyama vya msingi vya ushirika na asasi zinazojishughulisha na usindikaji wa mazao. Na kwa kweli tuliweka pia mkazo kwenye ushiriki wa wanawake. Tunajua kwa tafiti zinaonyesha wanawake wanaweza sana kuwa wazuri kwenye savings na wakashiriki kwenye hizi kazi, wanazalisha. Kwa hiyo tuliweka pia mkazo kwenye kushirikisha wanawake kwenye utekelezaji wa mradi. Na halmashauri 73, 63 Tanzania bara na 63 kule Zanzibar. Sasa tumefanya nini? Sisi tumeona katika kipindi hicho cha miaka hiyo iliyotangulia mpaka Juni tumeweza kukarabati kilomita 991, 992, karibia 1000 za barabara vijijini na kukarabati maghala 6 na kujenga mengine mapya 24 na masoko 7 pia, kwa maana ya shades za kusaidia wakulima kufikisha mazao yao.
Na tuna wakulima karibu milioni 2.5 hivi wamefikiwa na huduma za fedha vijijini kupitia taasisi rasmi za kwa kushirikiana na programu yetu hii. Kwa tunawaunganisha na masoko na taasisi za fedha. Na kuna minyororo kama 21 hivi ya thamani ya mazao. Kuna alizeti, choroko, mboga mboga, maziwa, mifugo, lakini inategemea na mkoa ulichagua au wilaya ilichagua mnyororo gani wa thamani. Na kama nilivyosema, mwaka huu wa fedha ndio mwisho wa utekelezaji wa program, na sisi kwa maoni yetu tunaotekeleza tunasema kwa kweli tunaona kulikuwa na mafanikio ambayo yameonekana, lakini pia lazima kuna changamoto ambazo nyie mnazifahamu, kila mtu anazifahamu kwa kiwango chake, na najua nyie ambao mko kule kwenye utekelezaji mtakuwa mnaona mafanikio yale zaidi na changamoto zile zaidi, na kutueleza sisi tufanye nini ili angalau tuweze kuendeleza yale mazuri tuliyo yapata huku tukikabili changamoto zilizojitokeza. Kuna tafiti zimefanyika zinaonyesha kwamba gharama kubwa ya mkulima, moja ya gharama kubwa ya mkulima ni usafirishaji kutoka shamba mpaka kwenye soko la awali, from the farm to the primary market. Yaani ile ni gharama kubwa kwa sababu ya barabara, ni kati ya gharama kubwa zilizo kwenye uzalishaji. Kwa hiyo ukiona unavyo improve hizo barabara, labda na kuweka maghala ambayo yanaweza kuhifadhi ili mkulima baadaye apate bei nzuri, imekuwa ni msingi mzuri sana wa kumwezesha mkulima. Na sisi tumeona maeneo ambayo programu imetekelezwa especially kwenye miundombinu, tumeona wakulima wameweza kufikia masoko na as the consequences wameongeza uzalishaji kwa kweli. Lakini kuna faida nyingine ambazo zinatajwa na watu ambazo pengine hatukuzitarajia moja kwa moja. Kwa mfano, ukifika kwa watu wanakuambia, bwana, zamani tulikuwa hatuwezi kumfikisha mama kliniki mapema sana akiwa mjamzito, lakini leo hii bodaboda inafika au gari linafika pale linamfikisha. Kwa hiyo ni faida ambazo pengine ilikuwa sisi tulikuwa tunaangalia zaidi masoko, lakini imeleta faida nyingine nje ya pale. Lakini kuna sehemu tumeenda wakatuambia sisi ardhi imepanda thamani kweli baada ya hii labda barabara kujengwa kufika. Kwa hiyo kuna faida nyingi ambazo zimepatikana kwa hiyo miundombinu. Elimu yetu ni kuongezea kipato wananchi waishio vijijini na chakula cha uhakika, na pia kupata malighafi za viwanda, kwa sababu nchi yetu sasa tunatarajia itakuwa nchi ya viwanda. Ndio tunacholilia kila siku, tunaongeza kasi ya kujenga viwanda. Sasa vile viwanda vinahitaji malighafi, na kilimo tunajua umuhimu wa kilimo kulinki na viwanda vyenyewe. Kwa hiyo tukiweza kuongeza hizo uzalishaji tutapata malighafi nzuri yenye quality nzuri.
Katika mkoa wangu halmashauri tatu zimeweza kunufaika, ambayo ni halmashauri ya Rungwe, halmashauri ya Mbarali pamoja na mkoa mpya uliozaliwa kutoka kwenye mkoa wetu ni halmashauri ya Momba. Katika halmashauri hizo kumeweza kujengewa miundombinu ya barabara ambayo imeunganishwa na maeneo ya masoko. Katika Mbarali tumeweza kupata barabara moja iko Ihahi na nyingine iko upande wa Matebete. Hiyo barabara inaunganishwa na soko ambalo liko Igurusi, lakini pia kumekuwa na ujenzi wa maghala, na upande wa Mbarali tumepata ghala la zao la mpunga ambalo limeshaanza kutumia mfumo wa stakabadhi ya mazao ghalani, na wakulima wameunganishwa kuweza kuunda kampuni ambayo inaitwa Usangu Rice Company. Lakini pia upande wa Mbarali wa Momba wako katika hatua sasa na wao ya kuweza kuunda kampuni na kuwa na mchele wenye brand yao. Upande wa halmashauri ya Rungwe tumeweza kupata ghala la baridi. Ghala la baridi kwa maana ya kwamba lile ghala litatumika kwa ajili ya kuongeza thamani ya zao la parachichi na kuweza kuwawezesha wakulima kuweza hata kusafirisha nje ya nchi.
Mafuta ya alizeti mimi wakati huo nilikuwa nasindika tani 3 kwa siku, lakini ulivyokuja mradi wa MIVARF ukaniwezesha katika mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, wameniwezesha katika kuniingiza kwenye masoko, kutafuta masoko, maana changamoto yangu kubwa ilikuwa ni masoko. Jambo la pili, nikapata elimu ya uzalishaji. Jambo la tatu, wakaniwezesha miradi, wakaniwezesha vitendea kazi, mashine. Nikapata mashine yenye thamani ya milioni 70, ambao nikatoka kwenye kukamua tani 3 mpaka nikafikia kwenye tani 30.
Nikapata mashine mbili ambayo kila moja inaweza kukamua tani 12 na zile za kwangu nikijumlisha naweza kukamua tani 30 kwa siku. Kwa hiyo kwa kupitia MIVARF nimeona kwamba ni manufaa makubwa kabisa ambayo nimeyapata.
Na katika wilaya ya Urambo zao ambalo linaongoza ni zao la tumbaku. Nadhani wote tunajua kwamba kuzungumzia Tabora tunazungumzia tumbaku. Lakini alizeti ilikuwa zao la tatu katika uzalishaji, kwa maana ilikuwa ya kwanza ni tumbaku, ya pili karanga, alafu inakuja alizeti. Lakini kwa sasa baada ya program ya MIVARF kuingia, unakuja sasa alizeti inakuwa kama zao la pili, kwa maana ukiachilia ile zao la biashara ambayo ni tumbaku. Lakini kwa maana hiyo pia tukijaribu kuhusisha na malengo ya program, kwa maana ya kupata uhakika wa chakula kwenye kaya na kupata fedha kwa maana ya mahitaji mengine, sasa tunakuta kwamba zao la alizeti sasa ni zao ambalo limetoa kama mwanga fulani.
Tumefaidika. Kwanza, wakulima tulikuwa tunavuna pasipo kuongeza mnyororo wa thamani, lakini sasa hivi tunavuna kisha tunahifadhi kwenye ghala. Tatu, tunakoboa na kugredi, na pili tunakuja kuweka kwenye vifungashio, na mchele wetu saizi unauzwa sehemu mbalimbali na umekubalika kwa sababu umekaa sehemu nzuri na tumefuata mnyororo wa thamani kama ulivyokuwa unatakiwa.
Maziwa yanapotoka kwa mkulima ama yanapotoka kwa ng'ombe, yaani maziwa hayawezi kudumu kwa muda mrefu. Yaani maziwa hata kama masaa matatu tu yataganda. Na hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa kwa wakulima wetu sasa, kwamba wao mara nyingi yakiganda basi wanayauza yakiwa yameganda, wanaenda kuuzia watu katika bei ya rahisi. Lakini hatari ya kitu kama hicho ni kwamba kuna magonjwa ambayo yanatoka kwa wanyama kuja kwa binadamu, wanaita zoonotic diseases kama TB na Brucella. Kwa hiyo yale maziwa ambayo hayajaprosesiwa yana riski kubwa sana ya mtumiaji kupata magonjwa ambukizi kutoka kwa wanyama kuja kwa binadamu. Kwa hiyo unakuta wanaotumia wengi huko vijijini wana riski ya kupata magonjwa hayo. Kwa hiyo ukia process yale maziwa, kwa sababu tunafanya pasteurization, unaua wale wadudu ambao wanaeneza magonjwa kama hayo. Kwa hiyo kuna high chance ya hakuna tena chance ya kupata magonjwa hayo ambukizi kutoka kwa wanyama kuja kwa mifugo. Kwa hiyo baada ya sasa sisi kuwezeshwa na MIVARF, tukaona sasa limeshakuwa soko zuri kwetu kwamba tuna mahali pa kuhifadhi zile end product ambazo tutakuwa tumeshazi process. Lakini kwa sasa hivi kwa uwezo ambao tuliwezeshwa na MIVARF baada ya kupata cold room, mpaka sasa hivi tumeweza kutoka kuprocess maziwa lita 400 mpaka lita 1700 kwa siku. Kwa hiyo wananchi wanatuletea lita 1700 kwa siku.
Napenda kuwashukuru MIVARF kwa kazi nzito ambayo walifanya angalau watu kufika mahali ambapo tumefikia sasa hizi. Kwanza kabisa kikundi chetu kilikuwa kina muda mrefu sana, na shida kubwa zaidi ilikuwa ni kupata nyenzo ya kilimo, lakini tulifanya jitihada ya hapa na pale, lakini ikawa inashindikana. Walipokuja wenzetu MIVARF, maana sisi tumejiunga na MIVARF mwaka 2013, walitoa mafunzo ni namna gani mkulima mdogo unaweza kujikwamua. Ndani ya mafunzo hayo walituelekeza kwamba lazima tujiunge na asasi ya kifedha kama SACCOS, na kipindi hicho sisi hilo jambo lilikuwa kwetu ni geni, na baada ya kujiunga na SACCOS ni kweli tulifanikiwa kupata mambo ambayo tulikuwa tunategemea. Mpaka sasa tukawa tumeweza kupeleka mzigo wetu kwenye ghala, tukapata stakabadhi ya mazao, tukakopa milioni 15.
Tuwapongeze sana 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 sekretarieti nzima ya mradi wa MIVARF ikiongozwa na Bwana Swai na wengine, lakini pia tuwapongeze sana ma-SP na wadau wote, halmashauri zote za wilaya na viongozi wote wa mkoa, marasi pamoja na ma-RFP ambao mnashirikiana katika kutekeleza mradi huu. Sisi kama oversight organ tumefanikiwa kutembelea baadhi ya miradi hii hasa Pemba na Unguja.
Tumeona mafanikio makubwa sana, hongereni sana. Tulibahatika kutembelea barabara, maghala, lakini pia tuliona masoko ya mboga mboga, lakini pia hata vile vituo vya kufundishia post harvest management na conservation ya matunda na hizi mboga mboga. Kwa kweli MIVARF imeenda kugusa kabisa kwenye mahitaji ya wananchi, na kwenye interaction na wananchi tulijifunza kwamba wananchi wa Zanzibar, Pemba na Unguja wana appreciate sana commitment ya MIVARF. MIVARF ume pivot na center point ya mradi wa MIVARF ni marketing, kwamba tumeichukua marketing kama incentive ya productivity, kwamba ukistrengthen market maana yake utatrigger productivity katika maeneo ya mashamba. Na hapa kwa niaba ya kamati na wajumbe wa kamati niombe tu sekretarieti za mkoa, idara ya kilimo na wakurugenzi wote idara ya kilimo mtusaidie. Kama serikali imewekeza sana kwenye maafisa kilimo vijijini, kazi za kata na kazi za vijiji, ni ajabu sana leo kuona kwamba tuna complain tunataka MIVARF sasa waende mpaka kwenye agronomy, wakati eneo la marketing limeshafanya kazi vizuri na wamesha trigger production. Wakulima sasa wana express demand ya extension services. Sasa ni wakati wa kuwa engage extension officers wetu wakafanye kazi. Approach ambazo zimetumika na MIVARF sasa, District Council to adopt hizo, kwa sababu MIVARF wameleta practices. Sasa jukumu letu sisi kama idara ya serikali ni kufanya haya yaliyobaki, program itaisha, tutabaki sisi katika halmashauri zetu. Linkages kwenye marketing zimetengenezwa, let us make them permanent, tuzistrengthen na tuzidumishe, lakini tukaimarishe extension.
Kuangalia utekelezaji wa miradi. Ni mradi ambao kwa kweli una faraja kubwa sana kwa Watanzania, kwa sababu kule Pemba tumeona jinsi MIVARF imefanya, lakini pia katika halmashauri yangu ya Lushoto na kitu cha kuonyesha na cha wazi. Hata sisi miaka hii miwili mapato yetu yameongezeka. Sasa huwezi ukaona kwamba yanaongezeka bila sababu. Sababu ipo. Kwanza tulipata mradi wa barabara ambayo ilikuwa ni eneo ambalo linazalisha sana viazi mviringo. Lakini viazi hivi havilimwi katika ardhi ya oevu, wanalima katika milima. Sasa wanalima wakati wa vuli, matarajio ni kuvuna wakati wa masika. Wakati ule barabara hazipitiki. Lakini uwepo wa barabara ile baada ya kuja MIVARF imetengenezwa kwa kiwango ambacho ni cha changarawe, lakini unaweza kusema ni kama nusu ya lami, changarawe nzuri. Sasa hivi production wakilima kule wana uhakika wa kupeleka mazao sokoni, na sisi mazao yetu tunatumia mazao haya ambayo ni mboga na matunda, ambayo usiku mmoja unamfanya mtu aliyelima miezi minne anakuwa maskini akikosa tu kupata barabara madhubuti ya kupeleka mazao sokoni. Kwa hiyo kwa kiasi unaweza ukaona MIVARF inasaidia kwa kiasi gani.
Wakulima hawa tuliokuwa tunatakiwa tuwajengee uwezo, wanazalisha mpunga upo, anahangaika tena kuuza mazao yake haya kwenye soko lililo karibu, na hata soko lililo karibu lilikuwa likitawaliwa na hao watu tunawaita madalali. Lakini hatukuishia hapo, tulihitaji kujua biashara hasa ya mpunga inafanyikaje hapa Sengerema. Tukagundua kwamba mpunga unaanza kununuliwa kabla hata hujalima shamba. Mpunga unanunuliwa kabla wakati unaandaa shamba, mpunga unanunuliwa wakati unapanda, mpunga unanunuliwa wakati unapalilia, mpunga unanunuliwa wakati wa kuatamia ndege na hasa wakati wa kulima. Na ilikuwa inanunuliwaje? Tulitafuta tujue. Tukaona mpunga unanunuliwa kwa madalali kugawa 20,000 hadi 30,000 wakati wa shughuli za kilimo, na anazunguka na baskeli kaya kwa kaya na nyumba kwa nyumba.
Ili aweze kukamata watu wengi zaidi. Na sio hivyo tu, tukaangalia kwamba wakati wa kuuza hayo mazao vipimo gani vinatumika. Tukaona kwamba kumbe vipimo vilivyokuwa vinatumika vinaitwa madebe, na madebe yale lazima yalikuwa yawe modified, yani kwa namna fulani, ili unapojaza upate mpunga mwingi. Hatukuishia hapo, tukaona kwamba gunia moja ilikuwa inatakiwa iwe na debe 6, na tulipoona ilikuwa inazidi kilo 100.
Ni kweli, kwa ufupi kabisa nieleze tu hali ilivyokuwa awali na hivi sasa. Kwa masuala ya masoko, tulikuwa tunauza kwa rumbesa, na pengine madalali walikuwa wanachukua nafasi kubwa zaidi kuliko mkulima mzalishaji. Lakini baada ya hatua mbalimbali, baada ya maelekezo mengine mbalimbali kutoka kwa wataalamu, tumeweza kuachana na hiyo hali. Lakini tija nyingine ambayo inaonekana, tunatumia maghala yaliyopo, lakini na ukarabati vile vile uliofanywa kupitia mradi wa MIVARF, tumeweza sasa wakulima wetu kuwahamasisha wanahifadhi kwenye maghala yale kusubiri bei.
Kwa mwaka huu, baada ya kugundua kwamba dhana ya kufanyia kazi kwenye soko ni na changamoto, tulikubali kwamba kwanza tuanzishe sheria ndogo inayozuia watu wasiuze nje ya soko. Kwa hiyo tuna masoko madogo, kwa sababu halmashauri yetu karibu kila kijiji huwezi kukosa ghala, liwe la kijiji au la mtu binafsi. Kwa hiyo hayo ndio maeneo watu walizoea kufanyia biashara zao, au wanaitwa madalali ndio walizoea kufanyia kazi huko. Kuwatoa huko kuwaleta kwenye hili soko tunaloita la kimataifa pana changamoto. Lakini tukakubaliana ndani ya hiyo sheria, wale ambao ni wafanyabiashara wakubwa wenye zile trucks kubwa, kwanza magari makubwa hawaruhusiwi kuingia kwenda kwa wananchi, wapaki gari kwenye soko. Lakini sio rahisi kama tunavyolisema kwamba kila unapobuni mbinu madalali na wenyewe wana mbinu yao, lakini madalali ni sehemu ya soko, huwezi kuwatoa madalali, lazima na wenyewe pia wawepo. Kilicho cha msingi tu ni kushindana na kuweka njia iliyo nzuri. Kwa vile programu hii lengo ni kumsaidia mkulima, na sisi kama halmashauri tunataka tumuone mkulima anainuka. Leo pale sasa hivi sisi kilo ya mahindi nimeacha ni shilingi 575. Sasa najiuliza kama leo ni 575, miezi michache haitazidi mitatu kwa hali ninayoiona inaweza ikawa mara mbili yake kwa sisi kule ninavyoona. Sasa swali langu ninachojiuliza na ambalo pengine iwe ni changamoto kwetu sisi halmashauri, wenzetu MIVARF na wadau wengine, kwa nini hii bei ambayo itakuwa mara mbili asipate huyo huyo mkulima?
Changamoto ya pili inayokuja ni kwamba wale madalali wameshagundua sasa hivi sisi tuna process mchele wetu kutoka Pawaga. Zamani ilikuwa wakulima wanabeba mzigo, wanajaza kwenye marumbesa, wanapeleka Iringa mjini. Sasa kwa kupitia programu ya MIVARF, sasa tena hilo tatizo tena limekwisha. Mtu hatobeba tena mzigo akapeleka wapi? Akapeleka Iringa mjini. Naomba tusaidie hapa. Wamekuja kwa changamoto ya pili, wametuingilia sisi wenyewe, wameleta fedha kwa baadhi ya wale wanachama. Wanatuvuruga sasa mle ndani, inaonekana ule mradi sasa hauendi. Tunafanyaje kutoka hapa? Unaona changamoto ya pili sasa. Wameshagundua hao watu, wameshaanza kujipanga. Wamejenga jengo, mashine yetu imeshaanza kufanya kazi. Kwanza tumeweka katika vifungashio, ni hadithi kwa Pawaga. Ilikuwa mtu akilima mpunga lazima apakie kwenye gari, asafishe kilomita 75, aende kule akaibiwe, akaambiwe bei zimeshuka. Kwa matatizo ilikuwa ni mengi. Sasa hivi atakomolea pale pale nyumbani kwake. Wameshaligundua hilo, wamechanga fedha, wamewapitia baadhi ya wakulima ambao si waaminifu, si wazuri, wanatuvuruga kwenye vikao vyetu. Sasa tunafanyaje kwa hilo? Ndio umesema kwamba dhana ya ushirika ni kukumbatiana, kuwa pamoja, kufanya hivi. Tunafanyaje kwa
Watu wana njaa na dalali anatumia that opportunity kwamba hao watu wa njaa nikimwaga hela tu wataleta. Lakini mkijipanga vizuri, ukajua bei nzuri inapatikana wapi, kama huna hela kuna stakabadhi ghalani zimeanzishwa kwa ajili ya kuondoa vitu kama hivyo. Ukianzisha hiyo stakabadhi ghalani, nafikiri itakuwa ni mwarobaini kwa kuingiliwa na hawa nani watu ambao ni madalali.
Saidia mtu yote, mkulima au mfanyabiashara nje ya ushirika, tutakuwa tumeshindwa, hasa wale wakulima. Naongelea watu, tatizo kubwa ni madalali walio wengi, si ndio? Madalali wa mazao mnaona kama maadui hawa. Mimi siwachukii kama ushirika. Hivi chama chako wewe ama ile Rural Producer Groups, wewe kama AMCOS umeshindwa kuwa dalali. Ukiwa dalali naondoa hawa. Sasa ukianza kulalamikia dalali, hawa ni madalali. Vyama vya ushirika vilianzishwa ya kahawa, korosho, pamba, sijui na mazao gani vile, vilianzishwa kuondoa madalali ili mwanachama ambayo ni mkulima aweze kupata bei ambayo ni safi, aweze kupata pembejeo kwa bei ya chini, aweze kupata kama ni mkopo kwa bei ya chini. Wakaondoa madalali waliokuwepo. Ndio maana tukawa na vyama vikubwa kama Nyanza, Kagera Cooperative Union, by then DCU, KNCU. Sasa hivi vyama ambavyo ni AMCOS ni Agricultural Marketing Cooperative. Sasa kama wewe una market alafu unalalamikia mtu wa dalali, ukimpa nafasi dalali ataingia katikati. Lakini mkiwaunganisha hawa AMCOS zikafanya kweli kazi, sidhani kama tutapata matatizo.
Sasa tatizo kubwa kwenye vyama vyetu vya ushirika na sisi viongozi anayetukuta ni kwamba wakulima walio wengi wakipata mkopo wanahisi kwamba ni ruzuku, na hususan ikishaonekana kwamba kuna dalili kwamba hizo pesa zimepitia serikalini. Tena kama ule mfumo wa halmashauri ndio mbaya zaidi kwenye vyama vya ushirika, kwa sababu wakulima wakiambia hizi pesa zimetoka kwa mkurugenzi, wanaamini kabisa kwamba hii ni ruzuku, ni pesa ya serikali, mtu akishachukua anajisabia. Sasa amesema kwamba bodi nyingi zinatafuta mawakala kwa ajili ya kudai madeni. Sasa kwa mfano mimi mwenyekiti nimetumia kila njia kwa ajili ya kuwadai madeni wakulima wangu, imeshindikana. Nafanyaje kukusanya yale madeni? Kwa sababu zile fedha ni mali ya benki au zile fedha ni mali ya taasisi yote ya kifedha, zinatakiwa zirejeshwe. Na dhamana ya kwanza anayedhamini ni kiongozi. Wanachama wengine wamekopa miaka miwili, miaka mitatu, halipi. Umetumia kila taratibu za kumwita, kumbembeleza, kumpa elimu, halipi. Atusaidie kwa sababu amesema kwamba kuweka watu wengine wadaie ni makosa. Tunafanyaje kukusanya zile fedha?
Sasa vitabu 17 vinaandika nini na nini, natia shaka. Ni nani anaviandika vitabu hivi 17? Inawezekana hata akaingia uvivu akaandika nusu nusu, ndio maana mkaguzi anapoenda hajui aanzie wapi. Kwa hiyo watu wakaambiwa, tukawaambia aga uje vikoba, huko vitabu vitano vinatosha. Ndio vita inapoanzia vikoba na SACCOS. Nilipomaliza mzunguko wangu wa kikundi cha vikoba Makongoro mwezi wa 4, nimepata hesabu zangu na faida nimeijua na kila kitu na mambo ya kufanya nimeyafanya. Nimechukua jamii yangu, nimechukua faida, nimeacha hisa zinaendelea. SACCOS bado vitabu viko kwa mkaguzi. Kwa ni shauri, ni kitu kizuri, na mimi sijaacha kuwa mwanachama kwa sababu napenda maendeleo. Tuende kwenye sayansi na teknolojia, tupunguze vitabu. Vitabu 17, hata sekondari kwenyewe tumepunguza vitabu. Jasiriamali kajitahidi kufanya shughuli zake, kawekeza kwenye SACCOS yake. Miaka miwili hajajua amefanya nini, bado ana hamu ya kuwa na SACCOS tena. Hawezi, si ndio?
Na MIVARF imesaidia COASCO katika miaka hii mitatu minne tuliyofanya naye. Kwa hiyo sisi tuliomba MIVARF kwamba ili wakaguzi wetu waendane na matakwa hayo na ili kurahisisha shughuli ya ukaguzi wa vyama vya ushirika, basi tuliomba atufadhili katika kuwatayarisha wakaguzi wetu wa ufahamu wa mfumo laini. Walitufadhili na tukafundisha wakaguzi wetu wa mfumo laini na sasa wanautumia.
COASCO tumefanya nao kazi. Ni taasisi ambayo ilikuwa katika hali ngumu sana. Bahati mbaya nadhani mpaka peleka hesabu zinakaa mwaka mmoja. Wakati zimeshakaguliwa una hesabu zingine juu ya zile zilizokuwepo. Kwa hiyo hata kama kulikuwa na maelezo ya kiaudit ambayo unatakiwa uyafanyie kazi, utayafanyia kazi lini? Na sasa vikwazo vinakuja kwamba SACCOS hii ambayo ilikuwa inatakiwa iwe na ile ripoti yake ili iende mahali fulani ikapata service ya aina fulani, inakosa qualification. Sasa tumejaribu kuzungumza kuona ni jinsi gani COASCO inaweza ikakubalika ikaimisha hizi kazi pia kwa taasisi, hata taasisi binafsi. Shida inayopatikana ni kwamba zikikabidhishwa kwa taasisi binafsi, Je, SACCOS zitaweza kumudu gharama? Kwa sababu unapoipeleka kwenye taasisi binafsi, gharama ya ukaguzi nayo inaongezeka. Tukasema kama hivyo haiwezekani, basi labda tutumie utaratibu hata wa CAG. Kwa sababu yote ni kazi ya ukaguzi. Tofauti tu ni kwamba wao wanakagua vyama vya ushirika. Tuone ni jinsi gani CAG anaweza akasaidia kwenye COASCO kuona kwamba wanapanua ule wigo wa kufanya nini? Kufanya ukaguzi, kwa sababu CAG yuko maeneo yote. Hata kama itatumika ofisi ya CAG kwenye maeneo baadhi kufanya kazi za COASCO ifanyike hivyo, kwa sababu lengo bado ni lile lile moja. Kwa hiyo kama serikali inaweza ikakaa ikazungumza lugha ya aina moja, na hilo linawezekana, ndio mwelekeo. Lakini COASCO kama COASCO ipo, ina shida sana ya infrastructure yenyewe kama COASCO, kiutendaji na mambo kama hayo. Lakini pia tumezungumza pia na Tume ya Maendeleo ya Ushirika, TCDC. Tume ya Maendeleo ya Ushirika tunafanya nayo kazi yenyewe kama Regulatory and Supervisory Board kwenye masuala ya ushirika. Tunasaidiana nayo mambo mengi, na bado tuna mengine mengi yako kwenye plani zetu, tuone kwamba ni nini tunaweza tukakifanya katika ku rescue situation, ili tunapozungumzia hizi taasisi za kifedha kama ni semi formal kama zilivyo SACCOS zionekane maana yake.
Na sisi tunaamini kwamba hii ni nchi yetu, lazima tuwe na uchungu nayo, tuchangie katika maendeleo, na wakulima wako tayari kuchangia. Ni sisi ambao tunapaswa tuweke mifumo sahihi, tunapaswa tujiongeze. Kwa hiyo tuna kazi ya kufanya ili kuhakikisha haya mazao mengine yanaingia kwenye mfumo. Lakini nini kifanyike? Tunapaswa tutanue mfumo kwenye mazao mengine. Kuna pamba na kahawa, lakini haya mazao ya mbaazi, ufuta, mikunde kunde, tunapaswa tuende huko tukawahudumie wananchi ili wananchi wafaidike na taifa pia lifaidike kupitia kwa kukusanya kodi. Lakini kutumia fursa za uanzishwaji wa soko la bidhaa kama suluhisho ya changamoto za masoko limejirudia sana. Wakulima wanalalamika, tulime sisi, serikali inakuja, usiuze pale, usifanye nini. Serikali imekuja na jibu juu ya hili, inaanzisha soko la bidhaa. Soko la bidhaa ukiuza itakuwa ni soko ambalo linatumia njia ya mtandao. Maana yake mtu popote alipo duniani anaweza akanunua. Kwa akisha nunua hata kuwa tena anazuiwa kuchukua mzigo wake. Serikali inachotaka iwe na takwimu sahihi. Sasa hii mifumo mingine haipatii takwimu sahihi, ndio maana kuna mazuio. Lakini nia nyingine ni kuhakikisha ajira hatuipeleki nje. Ukiangalia kwenye korosho karibu 90% tunaipeleka kama ilivyo. India wanaenda wanaiprocess. Kwa nini hiyo kazi isifanyike huku kwetu wakati ni kazi ndogo mno, haihitaji sayansi ya hali ya juu kufanya processing ya korosho? Lakini tukishirikiana tutaweza kuyafikia hayo malengo. Kwa hiyo tujiandae kushiriki kwenye mfumo ili tuweze kuuza popote pale duniani.
Nadhani Watanzania tuna kazi kubwa sana ya kufanya, na hii kazi hakuna mtu mwingine anayeweza kufanya, ni sisi wenyewe. Tunahitaji vyama vyenye nguvu sana vya wakulima, very very strong farm organizations. Ukitazama katika nchi zote ambazo zina maendeleo makubwa kwenye sekta ya kilimo, vyama vya wakulima, vyama vya wazalishaji, utawaita utakavyotaka, vinakuwa na nguvu kubwa sana. Ni kitu gani kinavifanya vyama hivyo viwe na nguvu kubwa sana? Ni manufaa wanayoona wanaokuwa na subscribe kwenye chama hicho. Kwa mfano, hata wewe nikikwambia ujiunge na chama chochote cha uzalishaji au cha biashara, kwa nini utajiunga? Utajiunga tu kwa sababu sheria inataka ujiunge. Utajiunga kwa sababu unaona unapata faida kiasi gani. Sasa tusiwe na vile vyama ambavyo mtu anapokuwa amejiunga anashindwa kujua napata value gani, kuna value added kwenye kitu ninachofanya mimi ni nini kwa kujiunga na chama changu. Kwa hivyo kama tulivyokuwa tunasema, anayeweza kutatua tatizo la mkulima ni mkulima mwenyewe. Kuna statistics ambazo huwa zinatisha sana. Ukizitizama unaweza kukata tamaa, lakini mimi nasema tusikate tamaa. Nchi ya Japani ni ndogo sana kulinganisha na Tanzania. Eneo la Tanzania ni mara 2.5 ya eneo la Japani. Jaribu kuziangalia hizo statistics. Ni zaidi ya mara 2.5 ya eneo la Japani. Population ya Japani ni watu karibia milioni 130 kwa sasa hivi. Population yao.
Milioni 130. Sisi tuko milioni kama 55, 56. Kwa hivyo ukitazama katika hizo ratios mbili tu unaona kama sisi tuna advantage kubwa sana kuliko Japan. Nisiingie kwenye zile extreme weather conditions ambazo wao wanazo, sisi hatuna. Arable land ya Japan ni only 20% ya eneo alilonalo. Only 20% ya eneo la Japan ndio inalimika. Sisi Tanzania eneo letu tunalolilima ni kubwa zaidi ya Japani nzima, lakini tunaweza tukaletewa msaada wa mchele kutoka Japan. Sasa kuna mambo mengi ya kutizama. Tukitaka kuyazungumza hayo tunaweza tukachukua muda mrefu sana kuyazungumza. Kuna wakati sisi tunapata mawazo ya kudhani kwamba ili kilimo kikue tuongeze maeneo. Kuongeza eneo ni kuongeza gharama za uzalishaji. Ila unapoongeza productivity kwa maana ya tija, ndipo unapoongeza faida ya kulima. Kama wewe eka moja unaweza ukapata gunia 10, mwenzako wa Vietnam kwa kitu kile kile unachokifanya wewe kwenye eka moja anapata magunia 20, utashindana naye kwenye soko kwa maana ya bei. Sasa lazima tufanye a very serious agricultural transformation, tupende tusipende. Tutaweza tukafanya hayo yote tunayoyazungumza, lakini kama bado tutaweza kuendelea na utaratibu ule ule wa kulima traditionally, uwezo wetu wa kutoka hapa tulipo bado ni mdogo. Sasa kwa statistics hizi chache tu tunazozitizama, nadhani mnaweza mkaona ni kwa jinsi gani sisi tuko na bahati kubwa, lakini bado hatujaweza kuexploit kwa jinsi ambavyo inatakiwa tufanye.
Sasa nini kifanyike ili kuboresha utoaji huduma za kifedha vijijini? Kupata ufumbuzi mzuri ni lazima wadau mbalimbali washiriki kwa namna moja ama nyingine katika kuhakikisha kwamba mfumo unaokuwepo unakuwa endelevu, lakini pia unakuwa mfumo sahihi ili kuweza kusaidia wananchi walio wengi hasa maeneo ya vijijini. Kwa hiyo kuna majukumu ya serikali, kuna majukumu ya watoa huduma, yaani taasisi za fedha, lakini pia kuna majukumu ya wale wanaohitaji huduma za kifedha hasa kama ni vijijini, ni wakulima na wafanyabiashara ndogo ndogo. Kwa upande wa serikali, kubwa ni kutengeneza mazingira mazuri ya kisheria. Tunashukuru kwamba kwenye mkutano wa wadau wa benki za wananchi mwaka jana ulifanyikia hapa hapa Dodoma, Mheshimiwa Waziri Mkuu aliagiza kwamba mikoa ianze jitihada za kuanzisha benki za wananchi, na aliahidi kwamba ile mikoa ambayo itakuwa imefanya jitihada fulani, serikali itaangalia ni namna gani na yenyewe ishiriki kusaidia wale wananchi ambao wameonyesha nia ya kuanzisha benki yao. Kwa hiyo tuna jukumu hilo kwamba na sisi tuonyeshe kiasi fulani ili serikali na yenyewe iweze kuingia na kusaidia. Tunaamini serikali kupitia MIVARF, tunashukuru mpaka sasa ukichukua kitakwimu, MIVARF imeshatoa misaada mingi na mikubwa kwa benki za wananchi.
Kama kweli tunapenda tupate matokeo mazuri kwa kazi kubwa ambayo imefanywa kupitia huu mradi wa MIVARF, kuwafunda, kuwafundisha elimu na kadhalika, tuwe pia na fedha kama revolving fund ambazo zitapewa kama ni haya mabenki ya wananchi pamoja na SACCOS na wengine wajasiriamali wengine wa kifedha kwa ajili ya kuwakopesha hawa wahitaji kwa riba nafuu, na kuhakikisha kwamba hizi fedha zinakopeshwa, zina revolve, zinarudi, zinazidi kuongezeka kwa sababu zitakopeshwa kwa faida ndogo, lakini zinapaswa ziongezeke. Kwa hiyo zitakuwa zinatoka kwa mkulima huyu zinakwenda kwa mwingine, zinakwenda kwenye wajasiriamali, viwanda vidogo na kadhalika na kadhalika.
Naipenda sana kazi yangu na naipenda ajira yangu ya kilimo, lakini tatizo ni hilo tu kwamba habari ya fedha zinakaeje. Tuombe sasa serikali angalau itoe msukumo kwenye asasi za kifedha, watupeleke hata kwenye SACCOS, na kama kuna ukaguzi inaonekana SACCOS hii haifai, basi hebu waeleze hali halisi kwamba ni namna gani waweze kuitengeneza ili kusudi sisi wakulima tuweze kufanikiwa kupata hicho tunachokihitaji.
MIVARF ilivyokuwa design haitoi hela straight, haitoi hela za kukopesha.
Tuna support partners kuweza kutengeneza mifumo ya kufikia wateja wengi, ndio tunachokifanya. Kwa hiyo mikopo ukitaka kukopa sasa, iwe ni SACCOS whatever, lazima waende kwa partners kwa ajili ya kuomba hizo hela kwa ajili ya kukopesha watu wao. Hiyo ndio utaratibu ambao MIVARF ikitumia na itaendelea kutumia kwa namna hiyo. Kwenye ile hela ya guarantee kuna hela ambayo tumesema ni ya dhamana. Hiyo dhamana mara nyingi inaelekezwa kwa banks ambao wana uwezo wa kwenda kukopesha SACCOS au vikundi vya wakulima vinavyokuwa vina qualify kwenye benki, lakini inakuwa ni rahisi kufikia kwa sababu hii dhamana ni kama pia kuchochea benki kwenda maeneo ya kukopesha kilimo kwenye sekta ambayo mara nyingi benki hawawezi kwenda, kwamba concentration mara nyingi iko maeneo ambayo sio ya vijijini. Kwa hiyo kwa sababu mradi unafanya kazi maeneo ya vijijini, kwa hiyo hii ni kama kuwachochea benki kwenda maeneo ya vijijini.
Kuna swala la kushiriki wa wadau hasa mabenki kwenye mfumo wa stakabadhi za maghala. Napenda niwaambie kwamba mabenki ni wafanyabiashara. Usipoenda pale ukamthibitishia kwamba pesa yake itarudi, hatokukopesha. Humu ndani hakuna hata mtu mmoja ambaye anaweza kuilazimisha benki yoyote ile kumkopesha mkulima. Ni mpaka pale mkulima atakavyoweza kuthibitisha kwa mabenki kwamba ninahitaji mkopo na nina uwezo wa kurejesha huo mkopo. Kwa hiyo rai tunayoitoa kwa wakulima, tujipange kuzihakikishia benki kwamba wakitukopesha tutarejesha hiyo mikopo.
Kwa wale ambao wanafahamu bima za mazao zinavyofanya kazi, zina vigezo vingi sana vinavyotakiwa kutumika ili kufika mahali kuweza kukidhi mahitaji ya yule ambaye anatakiwa kutoa hiyo bima. Program ilishaanza mazungumzo na mamlaka ya Tanzania Insurance Regulatory Authority, ni mamlaka ya udhibiti wa bima. Tulishaanza mazungumzo nao na kuna baadhi ya banks ambazo tayari wameshaanza kupilot kutoa huduma za namna hiyo kama NMB nadhani. Lakini kama kuna ambao wameshafanya kazi na NMB kupitia kwenye hilo eneo wanaweza wakaliona hilo. Sasa hizi zote ni jitihada pamoja na nyingine ambazo wenzangu wanaweza wakazizungumza wa Rural Finance, pamoja na jitihada nyingine ambazo serikali inafanya ili kuhakikisha kwamba ukopeshaji kwenye sekta ya kilimo hauwi tena ni riski, kwa sababu ukweli unabaki pale pale kwamba mkulima mdogo hana bima, hata akitaka kwenda kukata bima hana vishawishi wa kukatisha bima. Mashirika ya bima yenyewe bado hayajajikita vizuri kwenye kusimamia kilimo, na uwezo ukamshawishi bima akaja kumwekea insurance mkulima ambaye ana shamba eka moja. Nadhani mnaelewa ninachotaka kusema. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi ambazo kiujumla wake haziwezi kuwa solved na mtu mmoja. Yaani tunahitaji taasisi zilizo nyingi za serikali hata na za binafsi kukaa pamoja na kukubaliana kwamba ni kitu cha namna gani tunaweza tukakifanya, na ile linawezekana.
MIVARF imetusaidia kipengele kikubwa sana kuhusu sisi wajasiriamali wa Tandahimba na wakulima wa Tandahimba. Tulikuwa chini sana, lakini walipokuja wao wametunyanyua pale mpaka kutufikisha kwenye kiwanda ambacho tunategemea tufanye kazi, na tunashukuru mkurugenzi wetu ametuunga mkono kuhusu hicho kiwanda na kimeshazinduliwa na Mwenge. Kwa hiyo naomba MIVARF iendelee, isishushwe. Isishushwe, naomba iwe kipaumbele kwa sababu sisi tayari tushajikiti hasa wilaya ya Tandahimba. Ikishushwa hiyo tayari na sisi tutakuwa tunahangaika, maana lazima sasa tutafute makampuni wengine, mashirika mbalimbali, tuingie kwenye serikali, tugombane na serikali, wakati serikali ndio imehimiza juu ya ubanguaji wa korosho pamoja na uzalishaji wa korosho.
Pendekezo la kwanza ni kuendelea kuwepo kwa mradi ili kuwezesha uimarishaji wa mfumo wa stakabadhi za maghala kwa maeneo ya pamba na kahawa. Tumefanikiwa kwenye upande wa korosho, sasa tunaelekea kwenye mazao mengine. Pia kuna mifumo inayosimamiwa kule kwenye upande wa pamba na kahawa, lakini sasa inabidi tuimarishe mfumo huu. Kwa uwepo wa mradi huu utatusaidia. Kwa tunaomba Mungu sana na tunaomba wenzetu tutoke hapa na azimio la kwamba mamlaka husika isaidie huu mradi uendelee ili tuweze kutekeleza, kwa sababu miradi ikienda ikiwa nusu nusu itakuwa Haina maana sana.
Mimi nimepita kwenye miradi ya Ruvuma, yapo mambo nayaona yako ni chanya, matokeo yake ni chanya kwamba miundombinu ya barabara imejengwa, masoko na maghala, lakini unakuta barabara huku zinako connect kwenye mashamba, aidha ni mashamba ya mahindi au mpunga. Kwa kesi yetu ya Ruvuma, unakuta kwamba mashamba haya bado yanahitaji miundombinu ya kwenye irrigation. Kwa mimi nilikuwa na mawazo kwamba kama tutapata fursa ya kuongezewa muda, pengine nguvu nyingi ingeelekezwa sasa kwenye miundombinu ya mashamba ili wakulima waweze kuzalisha zaidi.
Kwa hiyo nitoe rai tu kwamba kama tutafanikiwa kwenye hii phase 2, basi ni vizuri pia huko mbele tukafikiria kwamba tuwe na miradi ya kuwezesha wananchi kupata mifereji ya umwagiliaji.
Niwashukuru sana MIVARF, kazi mnayofanya ni kubwa. Ninadhani program kama wamesema program huwa zinaisha, lakini program pia huwa inazaa program nyingine. Ningeshauri muangalie kuzalisha nyingine, lakini yenye dhana hasa ya kuapproach hizi issue katika upana wake, kwa maana ile holistic approach kwa wakulima, tuinue wakulima wetu.
Miradi sio suluhisho la matatizo yetu. Miradi inatusaidia tu kuona njia ipi inafaa kupita. Na ndio maana hata wengine tunaokwenda shuleni, tunaenda shuleni, si lazima umalize. Ukisoma ukafika darasa la 7 useme sitaki kumaliza, nataka niendelee tu kwa darasa la 7 tu. Au labda hivi tu, huwezi. Hata ukitaka kuwa professional student bado huwezi. Utafika mahali lazima umalize shule. Sasa miradi maana yake ni hiyo hiyo. Inakuja, inatufungua macho, ina share cost na sisi kuona nini kinaweza kufanyika, nini hakiwezi kufanyika, na tutumie njia gani. Maana mwanzo tunakuwa muoga labda, hivi nikifanya hivi itakuwa kweli? Anakuja mtu anakuambia tujaribu. Wewe fanya hiki na mimi nitafanya hiki. Unajaribu. Kishamalizika kufanyika ile sasa unataka tena aendelee. Anakuachia. Alafu atakuja mwingine katika level tofauti. Atakutana na wewe katika challenge ambayo ni ya juu zaidi kuliko ile uliokuwa nayo zamani. Na huo mwendelezo unakwenda hivyo. Kuna mama mmoja ametumia mviringo, nikaupenda tu kwa sababu ndio maana yake. Utazunguka, ila sio mviringo unaoanzia mahali afu unarudi unafunga. Ni mviringo ule unaofanyaje? Ni spiral. Spiral sio mviringo, sijui Kiswahili tunasemaje. Lakini unataka kuanzia mahali uwe unazunguka, usirudi kwenye ile doti ulioanzia. Ukifika kwenye ile doti uwe unapita juu yake, uendelee kuzunguka, uendelee kuzunguka, ndio tunapozungumzia masuala ya maendeleo. Kwa sababu ukirudi kwenye seko ile ile, maana yake ubadiliki, sio? Umetoka kwenye production, ukaenda kwenye marketing, ukatoka kwenye marketing ukarudi kwenye production. Kutoka kwenye hii. Kwa hiyo sasa tukifanya hivyo, tutakuwa tunabakia pale pale. Kwa hiyo ni wakati muhimu sana wa kuhakikisha kwamba sisi ndio tunatekeleza miradi, sisi tunaopanga miradi, sisi tunaopanga sera, wakulima kwa maana hiyo kuona ni wapi ambapo tunatokea, kwa sababu mpaka sasa hivi hatuoni tunapotokea. Tunarudi tunaunganisha seko pale ilipokuwa. Hatuachi ile doti tukazungukia upande wa pili. Kwa hiyo tunakuwa cyclic, hatui spiral. Sio kama mnanielewa. Kwa hiyo ninachosema ni hicho kwamba tujaribu kufanya hivyo na tuone tunafanya nini.
Pamoja na hatua tuliopiga, tunahitaji zaidi kwa ajili ya kuweza kuona tunakwendaje kwenye kutekeleza na kuweza kuongeza kipato kwa watu wetu na kuwapunguzia umaskini. Kwa maana kwamba pamoja na kuzungumza na kuangalia project yetu inafika mwisho, hata kama itakuja kwa jina jingine, naona nia ya wajumbe na wote tuliohudhuria hapa inaonekana bado tunahitaji kuendelea, whether we call it MIVARF 2 au phase 2 au namna gani, lakini nadhani bado tunahitaji kuweza na mpango huu tena program, hata kama ni kwa jina jingine, lakini uweze kuendelea kwa ajili ya manufaa ya wananchi wetu. Ni program kubwa hii tulionayo, na tunasema kwa miaka 7, 2011 mpaka 2018, lakini bado tukiangalia malengo ya kuongeza uzalishaji wa tija, kuwapa walengwa stadi za huduma bora kabla na baada ya mavuno bado tunahitaji. Lakini vile vile tumezungumza hapa pamoja na vyombo vya dola, vyombo vya fedha, kwamba lazima kupanua wigo wa upatikanaji wa mikopo na kuweza kuwasaidia wakulima wetu, bado nadhani tunahitaji. Ndio maana nikasema Iwe kwa jina jingine au kwa namna gani, lakini malengo na mahitaji ya programu hii tunaungana pamoja kusema bado tuna uhitaji huu, pamoja na kuaddress changamoto ambazo tumeziona wakati wa utekelezaji wa programu hizi, ikiwemo pamoja na kuwafanya vijana wengi kutopenda kushiriki kwenye shughuli za uzalishaji hasa kilimo, lakini vile vile kuna kuchelewa kwa kuanza kwa baadhi ya programu kama tulivyozungumza kwenye changamoto hizi. Basi tukiziaddress hizo, ninaamini hata tunapopanga kwenda mbele kwenye programu hii itwe phase 2 au hiyo itaitwa jina gani, ni swala muhimu ambayo lazima tuyazingatie tunapoingia kwenye aina ya pili ya mradi ambao tunaweza kuendelea nao kwa ajili ya mahitajio ya nchi yetu.
Kuzungumza ni kwa nini, kwa sababu hilo ni swali ambalo linaulizwa. Tuko mwaka wa 6 tunazungumzia vipengele ambavyo bado havijaanza kutekelezwa. Kila mtu anajiuliza inakuwaje, mlikuwa mnafanya nini? Kulikuwa na tatizo la kimuundo katika design ya program ya MIVARF, ambapo vipengele hivi viwili cha Guarantee Fund kilipangwa kutekelezwa na Alliance for a Green Revolution in Africa, AGRA kama mnaifahamu, ambayo iko based in Nairobi. AGRA ilikuwa imepangwa kutekeleza hicho kipengele kama mtekelezaji, lakini kama pia finance ya kwenye program, kwa maana ya kwamba walitakiwa wa inject kama dola milioni 6.7 ambazo zilikuwa zinatakiwa ziwe kama ni operational cost kwenye kukiendesha hicho kipengele. Na haikuishia hapo, ikaenda mpaka kwenye loan agreement ambayo ilikuwa ina define tena AGRA kama watekelezaji wa hicho kipengele. Sasa kilichotokea, AGRA hawakuweza kukidhi vile vigezo kwa sababu wakati wa kuanza utekelezaji walidhani kwamba wao wanatakiwa wapewe pesa wafanye nayo kazi kama service provider na sio kama mtekelezaji, yani kama sehemu ya utekelezaji na sehemu ya uchangiaji. Mazungumzo yaliendelea kwa muda mrefu zaidi ya miaka miwili kuona jinsi gani hilo linafanyiwa kazi, hayakuzaa matunda. Kwa hiyo ikafika mahali kwamba sasa ikatakiwa AGRA itolewe kwenye utaratibu wa utekelezaji wa mradi. AGRA ikatolewa. Wazo la kwanza lilikuwa ni kuishirikisha Benki ya Maendeleo, wakati huo TIDB ilikuwa haijaanzishwa. Tulikuwa na benki ya TIB. TIB ikatoa pendekezo la jinsi ya kuitekeleza hiyo guarantee facility. Lakini baada ya kufanyia analysis kwa kushirikiana na wenzetu wa IFAD, ikaonekana kwamba TIB isingeweza kutekeleza hicho kipengele kwa sababu ingeingia kwenye competition na commercial banks nyingine, kwa sababu na yenyewe ilikuwa kama commercial bank. Sasa ikashindikana. Kwa hiyo wazo hilo likawa linaenda likijirudia mpaka ilipokuja kuanzishwa Benki ya Maendeleo ya Kilimo. Sasa ikakubalika kwamba Benki ya Maendeleo ya Kilimo inaweza ikatumika kuifanya hiyo kazi, lakini kwa sababu ilikuwa inaonekana ni benki mpya, haijalishi kwamba walioko kwenye ile benki wamefanya kazi kwenye mabenki kwa miaka 40 au 30, kinachotizamwa ni ile taasisi yenyewe ndiyo imeanza. Ikaonekana kwamba kwa wenzetu kuna kitu wanaita fiduciary risk, kwamba hawa tukiwapa pesa hizi zote za kufanyia kazi wanaweza wakashindwa kuzimanage kwa sababu ni benki mpya. Kwa hiyo kukawa na taratibu nyingine nyingi nyingi tu zilizoingia hapo katikati mpaka tukafikia mahali tukakubaliana kwamba TADB sasa wanaweza kutekeleza hicho kipengele. Sasa taratibu zilipokubalika kwamba TADB wafanye hiyo kazi, kukawa sasa na sababu ya kufuatilia kubadilishwa kwa loan agreement. Sasa na wenyewe kwa wale ambao wanatekeleza miradi labda ni ya World Bank au organizations nyingine zozote hizi multilateral, mnafahamu kwamba taratibu za kubadilisha loan agreement zina mlolongo mrefu. Tumefanikiwa kuweza ku change hiyo loan agreement, nadhani ni mwezi wa ngapi hapo mwaka huu. Kwa hiyo sasa hivi tumefika mahali kwamba serikali kama serikali, kwa maana ya Wizara ya Fedha, Waziri Mkuu kama msimamizi wa program pamoja na Benki ya Maendeleo ya Kilimo kusaini kitu tunakiita kama tripartite agreement ili TADB waweze kuanza kutekeleza hicho kipengele. Kwa hiyo hilo nilikuwa nataka niliweke tu lieleweke kwamba sababu zilikuwa ni hizo, lakini hazikuwa sababu zinazohusiana na changamoto ya kiutendaji, ila zilikuwa ni sababu zinazotokana na changamoto ya kimuundo. Extension iko mara mbili. Kama nilivyosema, AFDB wao walikuwa wanaufadhili mradi kwa miaka 5. Mwaka wao wa 5 ulikuwa unakamilika mwaka jana mwezi wa 12. Kwa hiyo ninavyozungumza, huu mwaka mmoja unaoisha mwezi wa 12 mwaka huu tayari ni extension kwa upande wa ADB. Kwa upande wa IFAD ambao ukiangalia asilimia kubwa ya fedha ndio ambayo haikutumika. Kinachofanyika sasa hivi tumeshafanya assessment ya kuona nini kilichobakia na nini kinaweza kikafanyika, na hasa kwa kuzingatia kwamba vile vipengele viwili vikubwa havikuweza kutekelezwa kwa sababu ya changamoto ya kimuundo na sio changamoto ya kiutendaji. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba tuanze utaratibu wa kuomba extension kwa miaka mingine miwili.
Ili tuweze kufika labda mwaka 2020. Lakini kwa kuamini kwamba vipengele hivi nilivyovisema vitaanza kufanya kazi. Nimekizungumza sana cha Guarantee Fund, lakini kiko kile cha Rural Innovation Fund. Kilichotokea kwa kuvikosa hivi vipengele viwili, mambo ya mtaji haya mnayasikia, baadhi yangekuwa yametatuliwa kama vipengele viwili vingekuwa vimeanza kufanya kazi. Hili swala tunalolizungumza sasa hivi la value addition na lenyewe lingekuwa limetakasika kwa namna fulani hivi kama Rural Innovation Fund ingekuwa imeanza kazi, kwa sababu hivi vipengele vyote viko interrelated. Kimoja kinapokosa kufanya kazi, kuna kitu inasababisha.
Mimi ninaomba kushauri kwamba MIVARF tutengeneze, amezungumzia masuala ya majukwaa kila mikoa. Sasa tutengeneze jukwaa la wadau wote ambao mikoa mbalimbali tuliopitiwa na MIVARF. Tusisubiri kuitwa kwenye vikao kama hivi leo tukaonana, mmeniona mimi hapa wa Singida. Tutengeneze basi mtandao wetu wa kila mkoa wa MIVARF, kwamba umoja wetu kama majukwaa ya kata, kama majukwaa ya mikoa ya ushirika.
Na katika utafiti wetu pia tuliofanya, tulifanya katika watu 860, tukakuta katika 860 wanawake, wanaume ni 120 tu, hao wengine wote ni wanawake. Kwa hiyo tukiangalia kabisa kwa sisi tunaposupport kile kikundi kwamba unakuta tuna 87% tunaowasaidia wanaopata faida kutokana na Jimamu ni wanawake. Kwa hiyo kwa MIVARF kusaidia kiwanda cha Jimamu ijue kwamba kimesaidia 87% ya wanawake maskini kule vijijini.
Katika majadiliano ambayo tumekuwa tukifanya na hata na wenzetu wa African Development Bank ambao sasa wanakamilisha mradi, ni eneo muhimu sana ambalo wanataka sasa kulizingatia, kwa sababu ukweli unabaki pale pale. Hivi nguvu kubwa ya kufanya kazi inabaki na nani? Vijana, sivyo? Sasa kama vijana wote wako kwenye mabenki, wako kwenye mambo haya tunayoyajua, sijui kampuni ile, kampuni ya simu, huyu yuko huku. Ukienda vijijini ambako ndio kwenye mashamba, wanaenda kwenye bodaboda. Sasa wale wanaofanya nguvu kazi ya kilimo ni nani? Nadhani tunaelewana. Nguvu kazi ya kilimo sasa hivi tunaitazama ni wazee. Sasa kama ndivyo ilivyo na hatuwekezi kwenye nguvu za vijana kwenye kilimo, tunachofanya ni nini? Kwa sababu bado kilimo kinatawaliwa na wazee, au kama si wazee basi akina mama, tena na wenyewe pia ni wazee. Kwa sababu hata tunapozungumzia wamama hawa ambao ni wajasiriamali wanafanya kazi zao nyingine na hivi, hata sisi wakina baba tuna dhambi fulani, kwa sababu kwanza tunawazeesha, tunawapa majukumu mengi ya kulea watoto, ya kufanya vitu vingine vyote, lakini bado na kulima walime. Sisi tunacheza bao. Sasa tulitizame hili kwa maana yake.
Lakini naweza nikatoa tu ushauri kwa tafsiri ya kwamba kwa kuzingatia umuhimu wa miundombinu hii ambayo program imefanya kwenye halmashauri nyingi, changamoto iliyopo ni fedha. Changamoto ni kwamba vipaumbele ni vingi, lakini rasilimali ni kidogo. Kwa ushauri naweza kutoa tu kwa wakurugenzi wenzangu ambao wapo ni kwamba kupanga ni kuchagua, na kwa kutambua umuhimu wa program ni vizuri kuangalia uwezekano, hata kama sio kuzitoa hizo 5% kwa pamoja, basi ni kujipangia, na pengine kupitia mkutano huu inaweza ikawa pengine ni azimio la pamoja kwamba ni vizuri tujipe muda, ni moja ya madeni ambayo tunatakiwa kuyalipa kwa umuhimu wa programu ilivyo.
Pamoja na kwamba MIVARF Tandahimba ipo kwenye kujenga uwezo tu, sisi tumeenda mbele, tumeweza kutoa milioni 45. Nadhani mama wa Amani atakuwa shuhuda kwa ajili ya kiwanda cha kuongeza thamani ya korosho. Kwa hiyo tunaomba sana MIVARF, mmesema mna shida sana kwenye hizi 25% za uchangiaji wa miundombinu. Kuna watu wako tayari, hizo hela zipo za kuchangia, ni bora muende yale maeneo ambayo hizo 5% zipo, hata mkituambia leo ili tuweze kuifanya MIVARF iende na hizo hela za mikopo zisiweze kurudi huko ADB.
Lakini tuliunga mkono uchangiaji wa gharama za miundombinu inayowekwa. Ile inajenga hulka ya mtu kufikiria kwamba hiki tunachokitumia na tunachokipata inabidi tukitunze kwa sababu ni cha kwetu. Kwa hiyo uchangiaji ule unawajengea uimara zaidi wanufaika. Na katika maeneo mengi ambayo tulipita, sasa hivi tumekuta wanufaika wenyewe wameanzisha kamati zao ambazo tayari wanajipanga, kwa sababu wameshaambiwa MIVARF inafikia ukomo. Wanajipanga jinsi ya kuisimamia ile miundombinu isije ikaharibika, alafu wakarudi kule waliko toka. Kwa hiyo wana kamati zinazosimamia barabara, wana kamati zinazosimamia maghala, na wamejipangia sheria zao, ambao huo tuliona kwamba ni mfumo mzuri ambao unafaa kuigwa, na vile vile program itakapopeleka shughuli kama hizo katika maeneo mengine wafikirie vile vile kupeleka zaidi.
Lakini pia elimu inatolewa kama inavyotolewa na vitengo mbalimbali kwa ajili ya wao wenyewe kama wananchi wanaweza kuchangia kwa kufuata kuona umuhimu wa vile vifaa. Tuna mifano Urambo wameweza bila hata kuwa na hili dirisha la kuchangia, na Tandahimba wameweza bila kuwa na hata hili dirisha la kuchangia, lakini tumewajengea uwezo na walipokuja kuona umuhimu wenyewe wamekuja kununua hivyo vifaa. Kwa hiyo vyote viwili, aidha katika halmashauri wale wataalamu na viongozi wanaona kwamba hiki ni muhimu, na katika ngazi pia ya MIVARF tukiona kuna maombi ambayo ni muhimu, tunajenga uwezo, aidha wananchi wenyewe wanaweza wakapata hivyo vifaa au halmashauri ikasaidia, lakini tutashirikiana.
Tutengeneze basi kipindi maalum, iwe labda siku moja kwa kila wiki, kipindi hicho kinachozungumzia habari zetu za MIVARF, tunafanya nini, wapi tumekwama, wachangie mawazo na wengine ambao hawapo kwenye au washiriki kwenye kuchangia mawazo mbalimbali ili kuboresha shughuli tunazozifanya katika MIVARF.
Katika hitimisho na mapendekezo, mimi kama mshauri elekezi ningependekeza waweze kuwajengea uwezo wanufaika kuzitangaza hizi bidhaa zao. Unaweza ukagharamia kutoa tangazo mara moja tu katika chombo cha television au redio, halafu watu wakaanza kufuatilia wapi wakakitafuta. Wafikirie vile vile kupeleka zaidi hiyo. Kwa katika hitimisho na mapendekezo, mimi kama mshauri elekezi ningependekeza waimarishe zaidi uwiano wa miundombinu kama kuimarisha umwagiliaji, wale wakulima waweze kuongeza uzalishaji. Kama nilivyosema, kuna kamati ambazo tayari Wanufaika wamejiundia. Programu iangalia katika muda uliobaki kuwajengea uwezo zaidi hizi kamati zilizoundwa ili zisije zikatetereka baada ya programu kufikia mwisho.